Oya, vipi?
Oya, Kwalu master. Hey.
Wewe nimepita kule Mungu utana Lamso mwanangu eti kama mlinzi.
Mwanangu.
Oya.
Lamso amekuwaje?
So, mlinzi.
Amekuwa mlinzi Lamso. Eh bwana wewe.
Mboga ya Iringa.
Sasa sikia mwanangu. Mimi ninapokuambia ukweli, nilikuwa naongea naye hapa.
Oya.
Sasa naelewa vizuri.
Eh?
Katika mazingira ya kuzungumza naye 1 2 3 nini ile?
Eh.
Eh? Nashangaa mwanangu mtu kaanza kubadilika. Mara huu. Na mimi nikajua ile mizuka, si unajua?
Shida nini?
Na mimi nikapiga huu.
Tatizo nini? Sikiza kwa ndugu yako, sikiza kwa kwambie.
Lamso.
Ngoja sikiza kwambie.
Eh.
Unajua bonge na uchizi hivi ndani kakangu.
Acha.
Eh. Hebu sema shida nini?
Kweli.
Eh, au unaonekana kama kubwa jinga kaka.
Kweli.
Yaani unavyofanya hivyo tofauti na Lamso. Unaonekana kama chura.
Sawa. Sasa sikia.
Eh.
Yule jamaa kaja na siri nzito ya shemeji yake.
Eh? Siri? Shemeji yake nani yule? Yule Baba Junior kuna siku tunaenda kwenye birthday.
Ehe, huyo huyo.
Shida nini?
Tunaenda kwenye birthday party, unakumbuka ile?
Yule jamaa mwanangu ana mbavu. Shida nini?
Mbavu zipo.
Eh.
Mbavu zipo ila mali haipo.
Mali wana majumba na magari pale ndugu.
Sasa sikiliza. Jamaa alienda kwa shemeji yake.
Eh?
Alipofika kwa shemeji yake, si unajua ile kumbe Mama Junior na Baba Junior washazoeshana kwamba wewe baby ukifika ile mbwa.
Eh?
Si unaelewa? Sasa Mariga shemeji katoka na kupokea simu kabaki Lamso pale.
Eh?
Kwa hiyo ilipopigwa kwa Lamso naye wa. Umeelewa vizuri?
Kwa Lamso akataka pewa mimba na shemeji yake. Eh.
Nini?
Yaani kwa
Hakuna kitu baba.
kivipi yani
Pia!
kapigwa pasi.
Oh!
Kwa sasa
Mimi ndo nakwambia.
Kwa hiyo ikaje? Hey, yaani sasa sawa kokoliko ikawaje? Sikiza Mzoma. Yaani sasa baada ya kufungua ikawaje? Oe, Mzoma. Toka mwanzo nakwambia unajua ubonge na uchicha uviendani kakaangu. He? We. Eh? Mzoma, unataka unipande? Mzoma, we. Nakataje huko? He? He, hapo itakuwa liblo ile ili.